Utekelezaji wa mradi umefikia 99%. Tumefanikiwa kutoa maji kutoka Pongwe yanaingia kwenye tenki letu la hapo Kilapula kwenye booster, then yanaenda mpaka NHC Muheza. Na kama unavyoona leo wakati tuna testi, tuko kwenye hatua za mwisho za kufanya majaribio ya huu mradi, imetokea hitilafu kidogo kwenye mtandao, imepasuka adapter, kwa hiyo inabidi sasa tufanye ukarabati tena, tubadilishe adapter ili tuendelee kusukuma maji. Kwa kama kilichotokea hapo ni katika harakati za kutesti mtandao wa huu mradi mpya, adapter imepasuka, kwa hiyo maji yamemwagika mengi na watu wameweza kuchota, lakini pia ni dalili nzuri kwamba sasa hivi maji yanaweza kufika hata hapa Mkanyageni.
Kwa kweli kero yetu kubwa ilikuwa ni kero ya maji. Maana maji yamekuwa ya shida kiasi kwamba yani tunakunywa maji ya chumvi, tunafulia, tunaoga, yani ni adha tena ya miaka mingi, sio miaka michache. Lakini nahisi mwaka huu 2020 Mungu katuona, katukumbuka. Kwa hiyo tunavyoyaona hivi yanatoka, tunaona kama almasi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu na rais wetu wa awamu ya 5 Joseph Pombe Magufuli. Nahisi ametuona na amesikia kilio chetu. Kwa hiyo jamani, tunawashukuru sana. Sijui tuseme nini, yani tunashindwa hata kusema yani. Ni kilio cha muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaomba hii idara ya maji iendelee kutusaidia. Tuendelee kupata hii huduma kwa urahisi. Kwa sababu ni kilio cha miaka mingi sana. Mpaka wengine tumeamua sasa kuweka mabomba ya kinga maji ya mvua. Tunatumia maji ya mvua. Ina maana yakiisha ni shida. Kama mvua hazijanyesha basi tunapata tabu sana kwa kweli. Mpaka imefikia hatua yani mpaka watoto wanatumbukia kwenye visima saa nyingine kwa ajili ya kutafuta maji. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa kwamba rais wetu anatujali. Kwa kuwatumanyie mje mtuletee maji huku Michungwani, basi tunajua rais wetu anatujali.
Tunafurahia yani kupata maji. Hatujapata maji tangu tuweke mabomba 99. Maji tumepata ile 99 tu. Mpaka kuanzia 2000 hatujapata maji mpaka hivi juzi. Wiki hii ni ya pili ndio tunapata maji. Tunatoa shukurani hii ya dhati kwa awamu hii ya 5 ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kututhamini na sisi wanakijiji wa hali ya chini kutupa maji. Yaani ilikuwa ni adha kubwa mno, lakini tunamshukuru na Mungu aendelee kumweka.
Napenda kuwapongeza Tanga UWASA kwa msaada wao wa maji huu, maana tulikuwa tunataabika sana. Mnatuona hivi nilivyochafuka. Yaani siamini macho yangu, ndio maana nimechafuka kwa ajili ya kuogelea haya maji kwa leo. Alafu chengine pia tunamshukuru mbunge wetu aliyokuwa ndani ya miaka 5 kwa changamoto alizozipitia hadi maji haya kufika mpaka leo tunayaona. Shukuru pia Rais Magufuli, salamu kwa nadhani zitamfikia tu. Tunajua halali usiku na mchana. Mkanyageni ni mji wenye balaa kubwa la maji, lakini sasa tuna matumaini tutatakata.
Shukuru sana leo kupata haya maji, maanake tuna shida sana ya maji. Tatizo kubwa hapa Mkanyageni kwetu sisi ni maji. Sisi ni wananchi wa hapo Pasua. Tuna shida sana ya maji. Kwa hiyo leo tunashukuru sana na tunamshukuru Magufuli, mbunge wetu, tunamshukuru sana, baba lao hilo. Pata changamoto sana ya shida ya maji, tuna miaka 10 na sisi ni maji ya huko kwenye vifereji, kwenye vishimo shimo, visima. Shukuru sana kwa kweli, sasa hivi maji tunapata tena, tunapata sana. Shukuru Mheshimiwa Adadi, Mheshimiwa Magufuli, tunashukuru. Sasa hivi tunatokana na shida ya maji, tunaoga sasa hivi, tunatakata kama hivi mnavyoniona, ni maji haya ya Adadi, tunamshukuru.
Sisi tumepata shida ya maji tangu miaka, yani tangu tu wadogo, yani mpaka tunafikia hatua hii, sisi ni watu wa shida ya maji. Sasa leo tunashukuru uongozi wa serikali zote, maana tuseme Adadi, sijui tuseme nani, tumshukuru Magufuli, tumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa, yani uongozi wote wa Magufuli sisi tunaushukuru kwa sababu tumetuliwa ndoo kichwani. Tulikuwa tunateseka, hatujui tunalala visimani usiku, hatujui sisi usalama wetu, yani tunarudi nyumbani, Mungu nisaidie. Kiukweli tunashukuru Mungu, tumepata shida sana. Tanga UWASA kwa kutuletea maji na Mwenyezi Mungu awajalie.
Serikali kwa kweli kwa sasa hivi hiki ninachokiona, huu ni mwanzo.
Kwa hiyo tayari nishajua kwamba hapa ufunguo ushaanza kufungua. Kwa hiyo tumesharidhia kwamba moja kwa moja hapa kinachoendelea ni mafanikio. Tunachoomba wasilale. Jamani, watu amshe, maana kina mama tumechoka kulala visimani kama hatuna wanaume. Tunakesha visimani mpaka jogoo linawika, tuko visimani. Na maji yenyewe ni ya chumvi tunayoyafuata visimani. Utakuta ugomvi huko kina mama tuwapigana. Kirudi madera yamechanika. Tuwagombania maji. Na mji wenyewe umekuwa mkubwa sasa hivi, maji hayatutoshi. Kwa hiyo hivi tunavyoona, huu kama ndio mfano, tunaomba uendelee hivi hivi, maana tumechoka kina mama jamani.
Nashukuru kwamba maji yanapatikana kama hivi tunavyoona, yamepita kwa sehemu yetu, ndio maana yanapatikana hapa. Kwa hiyo tunaomba na sehemu nyingine ambayo kama hajafika basi wajitahidi yafike, ili adha ya maji isogee, yani iondoke kabisa kwenye upande wetu.